Ya, haleluya mtu wa Mungu, ni nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye hai. Inauma na inasikitisha juu ya nchi au juu ya taifa hili la Tanzania kwa matukio kama haya yanayokuwa yanaendelea. Familia zimebaki zinalia, ndugu zao wamebaki na huzuni kwa sababu ya neno linaloitwa watekaji wameshindwa kufahamika juu ya taifa hili la Tanzania. Mi nasema hakuna jambo lisilowezekana, asema Mungu wa majeshi. Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwake yanawezekana. Hakuna kitu kinachoweza kushindikana. Kwamba watekaji wasijulikane, kwamba watekaji hawafahamiki, kwamba watekaji leo hawaonekani, wanaacha vidonda, wameacha familia nyingi zimebaki yatima, wamebaki wengine ni wajane, wamebaki wengine huduma zimekosekana kwa sababu baba zao wametekwa. Baba kama huyu analia, anasema nimetoa kiwango cha fedha ili kujaribu kuyaokoa maisha ya binti yangu, lakini imeshindikana. Niulize jeshi la polisi la Tanzania, niulize, kweli watekaji wameshindwa kufahamika? Kweli watekaji wameshindwa kuonekana? Tuweni na huruma, iweni na huruma. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 6 mstari wa 37 anasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mungu ni wa huruma. Mungu kwa kipande kikubwa aliumba mtu kwa sura na mfano wake. Ile huruma ya Mungu iko ndani ya mwanadamu. Wawezaje kuwa na uwezo wa kumwaga damu ya mtu? Unawezaje kufikia hatua ya kumpoteza mtu? Unawezaje kufikia hatua ya kumwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia? Mimi niseme wanadamu, njia sio hiyo, isitumike njia hiyo. Kwenye kitabu cha Mwanzo 9 na mstari wa 6 anasema kwamba atakaye mwaga damu ya mwanadamu naye huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu alimuumba mtu. Kwa hiyo mwanadamu usiwe na uwezo wa kuchukua jukumu la kumwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia. Jaribu kuwa na huruma, jaribu kujali maisha ya mtu mwingine. Mimi niseme na jeshi la polisi, tafuteni hawa watu wanaoitwa ni watekaji. Wameziacha familia nyingi zinalia, wameacha nyumba nyingi zinateseka, wako watoto wamebaki ni yatima kwa sababu ya hiki kinachoitwa watekaji. Kweli kama tuna uwezo au kama mna uwezo wa kusimama na kupinga au kusimama Chadema wanapokuwa pale mahakamani, mnatumia nguvu kubwa. Hiyo nguvu kubwa kwa nini situmike kutafuta hao wanaoitwa watekaji? Kwa nini hii nguvu kubwa isitumike kuona hao wanaoonea wananchi wa kawaida wanaopotea, mkajaribu kuwatafuta? Hapana, hapana, njia isitumike hiyo. Mimi ninachosema njia isitumike hiyo. Tumia utu juu ya mtu mwingine. Mtu mwingine asiumie kwa sababu yako wewe. Mtu mwingine asiteseke kwa sababu yako wewe. Lazima kwa kipande kikubwa uwe na huruma. Kuwa na huruma na mtu mwingine. Unavyotaka ufanyiwe wewe, emu wafanyie wengine hivyo. Jambo usilopenda kutendewa usijaribu kumtendea mtu mwingine. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Mioyo inalia, maumivu ni makubwa, vilio ni vikubwa juu ya nchi hii. Iweni na huruma juu ya watu, iweni na huruma juu ya vilio vya watu, iweni na huruma, iweni na huruma. Mimi nasema iweni na huruma. Kama mtu wa Mungu ninakushauri, ninawashaurini, tafuteni hao wanaitwa watekaji, tuwajue, tuwajue. Tunabaki katika maswali mengi, hawa watekaji ni wakina nani? Jeshi la polisi, tusaidieni kuwatafuta hao wanaitwa watekaji, tuwajue. Mioyo imejaa vidonda, mioyo imejaa maumivu.
Juu ya ndugu zetu wanaopotea, juu ya ndugu zetu wanaotekwa, familia zimebaki yatima, wako wamama wamebaki ni wajane, juu ya taifa hili la Tanzania. Mungu atusaidie. Mungu wa huruma, lihurumie taifa lako. Mungu wa huruma, hurumia taifa lako la Tanzania. Mungu wa huruma, tufichulie hao wanaitwa watekaji. Mungu wa huruma, wafichue. Hakuna jambo lisilowezekana kwako we Mungu. Tufichulie hao wanaitwa watekaji ni wakina nani, tuwajue tu. Mungu wa huruma, tusaidie, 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 tusaidie. Amen.